Mtazamaji wa BOIPLUS TV, karibu katika Rush Hour ya wakati huu. Langu jina ni Joseph Ntito. Tukianzia habari za kitaifa. Tanzania na Malawi zimekubaliana kushirikiana kuboresha sekta za usafirishaji, uvuvi, madini, nishati, utalii na kilimo. Makubaliano hayo yalitangazwa jana Ikulu jijini Dar es Salaam wakati wa hafla iliyohusisha marais wawili wa nchi hizi mbili. Mwenyeji Dr. John Pombe Magufuli na Rais Lazarus Chakwera aliyezuru nchini kwa ziara ya siku tatu. Rais Magufuli alimshukuru Rais Chakwera kwa kuitembelea Tanzania na kuwa nchi ya tatu kutembelewa barani Afrika kwa viongozi wapya wa Malawi baada ya Burundi, Uganda tangu aingie madarakani. Katika hafla hiyo, Rais Magufuli alisema nchi hizo mbili zina historia ya undugu kutokana na mwingiliano wa watu wake katika shughuli mbalimbali ikiwemo biashara. Tuangazie taarifa nyingine. Serikali imeweka mpango wa kuhakikisha huduma ya uondoshaji wa maji taka kwenye makazi katika miji na makao makuu ya mikoa inafikia 30% ifikapo mwaka 2025. Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Maji Mhandisi Nadhifa Kemikimba amebainisha hayo Oktoba 7 jijini Mwanza wakati akifungua mafunzo ya bodi ya wakurugenzi na management za mamlaka 14 za maji safi na usafi wa mazingira kutoka kanda ya Ziwa. Mhandisi Kemikimba alisema serikali inaendelea kufanya usanifu na kutekeleza miradi mbalimbali ya maji taka ili kuhakikisha inakwenda sambamba na ujenzi wa miradi ya maji safi kote nchini. Tukiachana na taarifa hiyo, tuangazie taarifa nyingine. Tume ya Uchaguzi Zanzibar ZEC imesema imeshaandaa mazingira rafiki na wezeshi katika vituo vya kupiga kura ili kuwasaidia watu wenye ulemavu aina mbalimbali kuweza kupiga kura na kupata haki zao za kidemokrasia. Mwenyekiti wa tume hiyo, Jaji mstaafu Hamid Mohamed, alisema hayo alipokuwa akifungua mkutano kwa watu wenye ulemavu wa uziwi, mkutano ambao ulifanyika katika chuo cha maendeleo ya utalii kilichopo Maruhubi. Alisema tume hiyo kazi yake ni kuhakikisha watu wake wanapata fursa ya kupiga kura, hivyo tayari zoezi hilo limeandaliwa ili kuona makundi hayo yanapata haki zao za msingi kama watu wengine. Akitaja miongoni mwa mazingira aliyoandaa mwenyekiti huyo, alisema pia ni pamoja na kutoa vitambulisho maalum kwa ajili ya kuwatambua watu hao na kuwawekea wakalimani maalum kila kituo ili kuweza kuwasiliana. Alifahamisha kwamba Zanzibar kuna jumla ya watu wenye ulemavu wa uziwi 1268 na tume hiyo imechapisha vitambulisho 8,000 kwa ajili ya watu wenye ulemavu wa aina mbalimbali Unguja na Pemba. Tukiangazia taarifa nyingine huko mkoani Singida. Mkuu wa mkoa wa Singida Dr. Rehema Nchimbi amesema wakulima mkoani hapo wamedhamiria kuwa kinara kwenye uzalishaji wa zao la korosho nchini kutokana na jiografia yake kuwa rafiki. Aidha, utafiti kutoka TARI na Naliendele wamebaini kuwa msimu ujao wa mavuno wa korosho mikoa ya kanda ya kati ikiwemo Singida, Morogoro na Dodoma italeta ushindani mkubwa wa soko kwa viwango na ubora kutokana na wakulima wake kuendelea kuzingatia kanuni bora za kilimo cha zao hilo. Nchimbi akizungumza na naibu katibu wa zao la korosho kitaifa kutoka TARI na Naliendele Dr. Gerardina Nzena ofisini kwake, alisema kwa sasa mkoa huo umedhamiria kuwa dhati kuinua taji la uzalishaji sambamba na kutoa msukumo wa kipekee wa zao hilo kwa ubora na viwango vinavyokidhi soko. Na katika habari za kimataifa, ndege moja ya kijeshi imeripotiwa kuanguka katika eneo la Talvan lililoko upande wa kusini mwa Tunisia. Wizara ya Ulinzi imetoa maelezo na kuarifu kuwa rubani wa ndege hiyo ya kijeshi aina ya F5 alipoteza maisha kwenye ajali ambapo iliangukia maeneo ya jangwani nchini humo. Taarifa za ajali ya ndege hiyo ya kijeshi zilitolewa na timu ya upelelezi iliyoendesha uchunguzi wa maeneo ya karibu na mji wa Remenda viungani mwa mkoa wa Tavin.
Habari za muda huu mtazamaji wa BOIPLUS TV. Karibu tena katika kipindi chetu cha Rush Hour ambapo hivi sasa ni muda na wakati wetu na michezo kujuzana mambo mbalimbali ya kimichezo, na nikuletea simu nyingine ambaye ni mwanamichezo mwenzio Lilian John Mkulu. Tukianza na hapa nyumbani. Mchezaji wa Tanzania chini ya umri wa miaka 17 Kevin Pius John kwa jina maarufu la Mbappe ametaja jarida kubwa la The Guardian katika orodha ya wachezaji 60 bora vijana wanatarajiwa kuwa na mafanikio makubwa pale baadaye. Pia kamati ya ushindi ya timu ya taifa Tanzania wamewaomba Tanzania wajitokeze kwa wingi kuunga mkono Taifa Stars siku ya Jumapili watakaposhuka katika uwanja wa Mkapa kupepetuana dhidi ya Burundi.
Kwingineko, shirikisho la mpira wa miguu Tanzania kwa watu wenye ulemavu wameahirisha michezo ya ligi iliyotarajiwa kuchezwa leo kutokana na uwanja wa Uhuru kuwa na matumizi mengine na badala yake watacheza siku ya Jumapili. Twende kimataifa. Wachezaji watatu wa England Tammy Abraham, Ben Chilwell pamoja na Jadon Sancho watakosa mchezo wa kirafiki wa leo dhidi ya Wales kutokana na kukiuka taratibu za corona. Wachezaji hao walisherehekea sherehe ya kuzaliwa Tammy Abraham akiwa zaidi ya 6 na ni kinyume cha taratibu zilizowekwa na FIFA kulingana na kipindi hichi cha corona. Kwingineko, bingwa nambari 1 wa dunia wa mchezo wa tennis Novak Djokovic ametinga nusu fainali ya French Open baada ya kumfunga Pablo Carreno na badala yake atakutana na bingwa nambari 12 wa dunia Rafael Nadal. Na hivyo ndo tunafika tamati ya segment yetu ya kimichezo. Ulikuwa nami Lilian John Mukulu. Naendelea kukumbusha usisahau kucomment, kulike na subscribe katika channel yetu ya BoiPlus TV, kwani mambo mengi mazuri yanakuja.